Pepo si mchezo. Kwa hivyo mathalu tu, tunapewa mfano tu tuweze kufahamu uhalisia hasa, tufanye kazi ya kuingia humo peponi tukayaone mambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha. Mathalul jannati, basi mfano wa pepo, allati, ambayo waida almuttaquna, wameahidiwa wacha Mungu. Na hiyo ndio shahada ya kuingia peponi. Tiketi ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Asiye mcha Mungu haingii peponi. Uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu tu. Kama si mcha Mungu uingie peponi. Sasa ucha Mungu una daraja, kuna daraja la juu, kuna daraja la kati, kuna daraja la chini. Wako wanazuoni wamezigawa daraja 9 za ucha Mungu, lakini wanazuoni makini wanasema daraja 3 tu zinatosha. Daraja ya chini kabisa, naisema ya chini kabisa, sio ya juu kwanza, ya ucha Mungu ni kuacha ya haramu ukatimiza ya wajibu, ya fardhu. Yaani kila kilichokupasa katika dini ukakitekeleza kwa uwezo wako, na kila kilichokatazwa kwako kama haramu ukakiacha. Hiyo ndio ya chini, sio ya juu. Daraja ya katikati ni kuacha ya haramu pamoja na makruhu, ukatimiza ya wajibu pamoja na ya sunna. Hilo ndio la katikati, sio la juu. La juu ni kufanya yote, ukaacha haramu, ukaacha makruhu, ukatimiza ya wajibu, ukatimiza na sunna, halafu ukaacha na yenye utata. Ikaambiwa Malta mashekhe wanatofautiana, wengine wanasema haina kilevi, lakini wengine wanaitilia wasiwasi, ina kiwango kidogo cha kilevi. Ukasema kama ni hivyo mimi Malta situmii. Umenifahamu? Sigara, ukaambiwa sigara nazo wengine wanasema haramu, wengine wanasema makruhu. Ugoro, kwa sababu wengine wanasema hivyo, shajaratani mal'unatani fil Qur'ani, shajaratu tumbako wa shajaratul hashishi. Sema ile hadithi maudhui la kutengeneza, lakini ukasema lakini bwana ni karaha, inaumiza, inaleta kensa. Sasa ugoro staki, ukaacha ya utata. Alafu yale ya kujipendekeza ukayafanya kwa nguvu. Swala ya usiku si lazima, lakini utapata thawabu. Ukasema mimi bwana nikipata nafasi siwezi kuacha kusali sala ya usiku, labda ilikuwa nimechoka kweli kweli siku hiyo, japo rakaa moja ya witri nitaswali. Sasa huyo sasa ni daraja la juu la ucha Mungu, sabiqun fil khairati. Wewe unasonga mbele katika mambo ya nini? Ya kheri. Kwa sababu mimi kila Ijumaa nitatoa sadaka hata kama ni ya shilingi 100. Nitajitahidi japo shilingi 100 nitoe sadaka siku ya Ijumaa. Nikipata nitatoa 500, nikipata 1000, nikizidi nitatoa zaidi. Sasa hiyo unapanda juu. Hilo ndio daraja la juu la ucha Mungu. Kujiepusha na utata na kujipendekeza katika mambo ya kujitolea, unapanda juu. Sasa usilikose moja katika madaraja matatu ili uweze kuingia peponi. Lile la chini kabisa ndio yale aliyosema mtu mmoja, mimi japo deki nitakwenda kukaa peponi. Hata kama nikiambiwa nilale barazani kule peponi niko tayari, lakini motoni sitaki kwenda. Kwa hivyo upambane kuingia kwenye ucha Mungu, iwe ndio tiketi ya kuingia peponi kwa daraja lolote. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe daraja la juu la ucha, na tukikosa basi la chini tusilikose kabisa, eh? Angalau tuweze kuingia mle peponi tukapeane mikono. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambao wameahidiwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao ndio sifa ya kuingia wao. Basi tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito ya kila aina, na kule kwingine akaitaja mito yenyewe. Saa ngapi sasa hivi? Tunamaliza 2:15 kawaida sisi, eh? Tuna dakika zetu kama 5 hivi. Ukuluha daimun, kula yake ni ya daima, vyakula vyake ni vya siku zote, havina msimu. Ukuluha daimun. Kwa hivyo ukilitaka doriani litakuja doriani wakati wote, ukilitaka fenesi litakuja fenesi wakati wote, ukilitaka nanasi litakuja nanasi wakati, ukitaka samaki, ukitaka pweza, hana msimu wa kwenda kumchokoa, hana maji kupwa, hana maji kujaa. Ukimtaka kaa anakuja, ukimtaka chaza anakuja, ukitaka nyama ngamia anakuja.
Ukitaka biriani haina sikukuu, haina Jumaa. Ukitaka pilau inakuja, ukitaka mseto unakuja, ukitaka viazi vitamu vinakuja, ukitaka mahindi yanakuja. Hakuna msimu, ukuluha daimon. Ukitaka embe za muyuni, ukitaka shomari, ukitaka embe sakua, dodo, boribo, ukitaka ndizi pukusa, kijakazi, mtwike, mzuzu, mkono wa tembo, mjenga, sijui nini, hakuna msimu, ukuluha daimon. Shokshoki, matofaa, pilipili doria, kunazi, ukuluha daimun. Lishe yake ni ya kudumu, haina msimu, uhangaiki. Usio ukawe tambi mpaka mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hawali tambi mpaka ingie Ramadhani. Supageti, makaroni, sijui kama mnayajua mambo supageti na makaroni, au unasema mambo ya kizungu zaidi eh? Nyama ile ya chundo wanaita nyama ya kima, ile ya kugonga gonga vipande vidogo vidogo eh? Marosti manini, daima. Wadhilluha, na vivuli vyake vile vile ni vya kudumu. Yaani nakusudia hali ya hewa itakuwa siku zote ni nzuri. Useme oh, siku hizi jua kali, hatuna pa kivuli pa kujiweka, au siku hizi mvua, na vivuli vyake, mapumziko yake ni siku zote, hakuna msimu, raha tu. Maana dunia Mwenyezi Mungu kashaibomoa, haina mahitaji tena. Sasa tuko kwenye akhira ambayo ukiingia kwenye neema ni neema tu, khalidina fiha abada. Ukiingia kwenye nakama, Mungu atuepushe, ni nakama, khalidina fiha abada. Tilka uqba alladhina ittaqaw, hiyo ndio hatma ya wale waliomcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie hatma, manake mwisho. Huo ndio mwisho wa wale waliomcha Mungu. Anairudia tena tilka uqba alladhina ittaqaw, ambayo kule kasema waida almuttaquna. Kwa hivyo takwa ndio inakuingiza peponi. Wa uqba alkafirina, na hatma ya makafiri annaru, ndio moto. Moto asili yake umeandaliwa makafiri, uiddat lilkafirina. Pepo wameandaliwa wacha Mungu, uiddat lilmuttaqina. Sasa Muislamu kuingia motoni inakuwa bahati mbaya tu, kwa sababu hakuandaliwa yeye, waliandaliwa nani? Makafiri. Lakini yeye mwenyewe kaenda kajitia katika mkumbo. Lakini kafiri hawezi kujitia kwenye mkumbo wa wacha Mungu akapata pepo, kwa sababu yeye kaandaliwa nini? Kaandaliwa moto. Na asiyekuwa mcha Mungu wa daraja lolote haipati pepo. Ndio maana wengine wakasema ucha Mungu daraja 9, wengine wakasema zile 3 nilizozitaja. Kwa hivyo lazima mcha Mungu ndio upate nini? Pepo, japo kwa daraja ndogo. Na moto wenyewe makafiri. Ndio maana kuna mjadala, je, Waislamu watakaoingia motoni watadumu au itafika wakati watatoka? Wanazuoni wa Kisuni wanasema watatoka, watateswa, labithina fiha haqaba, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atawaonea huruma, kwa sababu hawa wanayo chembe ya imani, atawatoa na kuwatunuku tu pepo. Haya, na nyinyi mkapate japo ilo deki, baada ya kushakuteseka kwa muda mrefu. Wanazuoni wa Kiibadhi na makundi mengine kama Mu'tazila wanasema atakayeingia motoni hatoki, msibahatishe ukasema nitakwenda alafu iko siku nitatoka. Kama hukutoka ni sawa sawa na mtu kusema nasikia rais kila mwisho wa mwaka hutoa misamaha ya wafungwa, ngoja nivunje sheria nende jela, kwa sababu rais ananijua, akisikia niko jela mie atanitoa. Akiamua kutokukutoa, au kwa mambo ya kibinadamu, rais huyo akaja akafa kabla we hajapata kukutolea msamaha. Mashaka makubwa sana. Kwa hivyo hakuna kubahatisha, tusibahatishe jambo hilo, halitaki kubahatisha. Tumevamiana. Watu wa dhehebu la Kishia wanasema watu hawatotoka motoni isipokuwa kama wako wanazuoni wa Kishia wanasema isipokuwa kama walimpenda kidogo Ali bin Abi Talib, basi Ali atamwambia Mtume, hebu kamnong'oneze Mungu, kuna wapenzi wangu wako motoni, watoe.
Na wengine sijui kama watu wa tarika Kadiria na nani waliopitiliza wanasema na Abdul Qadir Jailani naye atamsogelea Mtume. Ya Rasulullah, unakumbuka ulipokuja safari ya Miraji, unataka kwenda juu nikakubeba mabegani nikakusogeza, basi na mimi hebu nisogeze kwa Mungu nikamnongoneze. E bwana, kuna watu walipiga walikohoa sana kwa ajili yangu mimi kibao, hebu watoe. Msisafirie kauli hizo rafiki yangu. Hizo kauli hizo kamari mbaya kweli, unacheza kama hajaamua kukutoa. Tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutasoma wiki hii na insha Allah taala ndo tumemaliza.